Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka, mwenyekiti mwanzilishi wa Joa Trust, Bwana Raymond Mapunda, makamu mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe wa bodi ya shule, waanzilishi na wajumbe wa bodi ya wadhamini, Mama Gunbritt Anderson, mwenyekiti wa Barbro Johansson Foundation nchini Sweden pamoja na ujumbe ulioongozana nao, ndugu Reginald Msendekwa, afisa elimu wetu wa taaluma mkoa, Bwana Nicolaus Batalinganya, diwani wa kata ya Kwembe, ndugu yetu Beatrice Mbawala, afisa tarafa wa tarafa ya Kibamba, waheshimiwa viongozi wa serikali za mitaa mlioko hapa, Bi Halima Kamote, mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Barbro Johansson, Dr. Amini Mshana, mwenyekiti wa umoja wa wazazi wa walimu PTA na kamati nzima ya PTA ya sasa na zile zilizotangulia, wakuu wa shule, walimu na wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari mlioko hapa. Kipekee kabisa naomba nitambue wahitimu wa kidato cha sita, wanafunzi wote na wanajumuiya wa shule za Barbro Johansson, viongozi wa dini, wazazi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu wa baraka na rehema nyingi kwa kutuwezesha kukusanyika hapa siku hii muhimu katika historia ya taasisi hii ya kipekee katika taifa letu. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini, mwenyekiti mwanzilishi wa Barbro Johansson, mkuu wa shule na uongozi mzima wa shule ya sekondari ya wasichana Barbro Johansson, shule ya Barbro na mwaliko mzima niliopata mimi pamoja na wengine wote. Ni furaha kwangu kujumuika nanyi na kushuhudia matunda ya kazi ngumu mlioifanya ya kuelimisha wanafunzi hasa wa kike katika kuunga mkono juhudi za serikali za kupanua utoaji wa elimu ya sekondari nchini na kuwawekea watoto wa kike mazingira mazuri ya kupata elimu kama haki yao ya msingi. Na kwa hili tuwapigie makofi wote waliosababisha jambo hili. Naomba nichukue fursa hii kuwasilisha kwenu salamu za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wetu Ndugu Gabriel Amos Makalla, ambaye ilimpendeza leo kunipa jukumu la kuja kumwakilisha katika jambo hili kubwa na muhimu. Kwa unyeti wa jambo hili alitamani aje mwenyewe, lakini kwa ugumu wa majukumu tulionayo ndani ya mkoa wetu, majukumu ya kitaifa na yale ambayo ni kwa ajili ya ugatuzi wa huduma za wananchi, aliona ni busara na hekima anitumie mimi mwakilishi wa rais mwenzie ambaye niko hapa ili kufanya jukumu hili kwa hadhi, uwezo na dhamana ya uzito wa jambo lenyewe. Na sisi kama serikali tunasema tumeitika wito, tumelipa umuhimu na ndio maana tuko hapa. Asanteni sana sana sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusikiliza taarifa fupi ya historia ya shule na maelezo ya juu ya maendeleo yake, nimebaini kwamba shule hii imepiga hatua kubwa tangu ianzishwe mwaka 2020. Nimeambiwa kwamba tangu shule ianzishwe takribani wasichana wa Kitanzania 2989 wamekwisha faidika na kuhitimu elimu yao ya sekondari, ambapo wanafunzi 1443 walihitimu kidato cha 4 na wanafunzi 1546 walihitimu kidato cha 6, na kwamba asilimia 99.9 ya wanafunzi hawa walifaulu na kuendelea na masomo katika ngazi za juu. Pongezi kubwa sana kwenu kwa kazi hii kubwa, na watu tuwapigie makofi mengi sana kwa mafanikio haya. Mafanikio yaliyopatikana hapa mpaka sasa katika maisha yangu yamechangiwa sana na maadili, ari ya kazi, taaluma tuliyoipata na mengine mengi. Naamini kwa hiki mnachokifanya hapa mnatutengenezea msingi bora wa taifa letu leo na kesho, kwa uhakika wa taifa lenye mshikamano, maendeleo na ustawi kwa watu wote. Kama mjuavyo, sekta ya elimu Tanzania ina nia ya kutoa elimu bora kwa wanafunzi wengi zaidi, lakini mara nyingi katika mipango kama hii upungufu wa bajeti umekuwa kikwazo kikuu. Ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi kama Joa Trust utaongeza ufanisi katika kutimiza azma hii. Nimefurahishwa sana na mandhari tulivu ya kijani ya shule hii. Mimi ni mpenzi wa mazingira na nimeona kuwa eneo lina miti mingi. Mkuu wa shule amenieleza kuwa miti mingi mmeipanda wenyewe na hamjawahi kukata hata mti mmoja wa asili kwenye eneo hili. Hongereni sana na endeleeni kutunza na kuboresha mazingira kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Mkuu wa shule ameongelea changamoto mlizokumbana nazo tangu kuanzishwa kwa shule hii, na ni kweli naona mlipambana kweli kweli. Waswahili husema usione vinaelea vimeundwa. Changamoto kama hizi kuu kwa sasa ni upatikanaji wa fedha za ujenzi kufadhili wasichana wenye uwezo mkubwa wa kitaaluma, lakini wanatoka kwenye familia duni. Naamini taasisi na asasi za kijamii na watu wenye uchungu na elimu watasaidia katika kuchangia juhudi za kufadhili wasichana wenye sifa kwenye shule hii ya Barbro. Jukumu la kusaidia elimu ni letu sote kama jamii, na sisi tutaangalia linalowezekana kusaidia. Pia ninafahamu juu ya changamoto ya uvamizi wa ardhi ya shule kwa wahalifu wanaotaka kuvunja amani katika eneo hili. Niseme tu kama kiongozi mkuu wa serikali katika eneo hili kwamba wavamizi wa ardhi ni wahalifu sawa na wahalifu wengine, hivyo tutawashughulikia kwa hadhi na mkakati maalum.
Nielekeze serikali iliyoko maeneo hapa, kwa maana ya viongozi wa kata hii na tarafa, kwamba eneo la Barbro linajulikana mipaka yake, linajulikana malengo na matumizi yake. Kwa hiyo tulilinde kwa gharama yoyote ili kuhakikisha maono ya waliotutangulia yanakamilika. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nataka niwahakikishieni hakuna atakayethubutu kuathiri chochote katika mipaka ya eneo hili. Ninachukua nafasi hii kutoa shukurani kwa serikali ya Sweden na marafiki wa shule hii wa Sweden ambao wameendelea kutoa msaada wa kusomesha wasichana hawa wahitaji katika shule hii. Na washukuru wafadhili wengine wote waliojitoa kwa jinsi ya kusaidia elimu ya watoto hawa wa Kitanzania. Nimedokezwa kwamba mnao mpango mahususi wa kutembeleana ili kushirikiana na kubadilisha uzoefu katika masuala ya kitaaluma na kijamii na shule rafiki kule Sweden. Mpango huu ni mzuri sana kwani utaendelea kuwawezesha wasichana wetu wa Barbro kuwa na fursa kubwa ya kupata uzoefu kimataifa na kubadilishana mawazo. Dunia ya leo imekuwa kijiji, hivyo basi ni vyema kuwa na utandawazi unaoonekana katika utaratibu wetu wa maisha. Nimeelezwa pia mwaka huu mwanzoni, mwaka 2000, sorry, nimeelezwa pia mwaka wa mwanzoni 2020 na mwaka jana mwezi Oktoba, wasichana wa shule ya Barbro walishiriki kwenye kambi ya mafunzo ya ujasiri kule Loitok nchini Kenya na baadaye kushiriki kupanda mlima Kilimanjaro chini ya ufadhili wa Kilimanjaro Initiative iliyoanzishwa na Team Chip Challenge wa Switzerland. Nimeelezwa kuwa mpango huu ni endelevu na kila mwaka wasichana watapewa nafasi ya kushiriki mafunzo haya na kupanda mlima Kilimanjaro. Hongereni sana kwa juhudi hizi za kuwajengea wasichana wetu uwezo. Niseme tu mnafanya mambo ya tofauti na haya yanaifanya shule yenu kuwa ni shule bora kuliko shule nyingi mnazoshindana nazo. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri ulioifanya, hasa mkuu wa shule, kwa kipindi chote cha miaka 22, na kama ulivyosema, kwa pamoja kama timu mmejenga taasisi imara ya shule ya Barbro Johansson. Kazi yako ni njema na naamini Mungu atakubariki kwa kazi hii. Lakini niseme kipekee, tunao wanawake wengi, lakini wewe ni mwanamke wa shoka. Hongera sana. Ni imani yangu mimi pamoja na wengine wote, kuondoka kwa mkuu huyu wa shule itakuwa ni pigo. Sio pigo tu kwa shule yenu, bali pigo kwa tasnia ya elimu, kwa sababu tutakuwa tumempoteza mdau wa elimu ambaye ameiishi elimu, ameitumikia elimu, ameisaidia elimu na ameifanya elimu kuwa ni msingi wa maisha yake kwa faida ya wengine. Kwa hiyo niseme watakukumbuka, lakini kwa Mungu utakumbukwa zaidi, maana umebadilisha maisha ya wengi. Hongera sana. Wapendwa wahitimu, siku ya mahafali kama ya leo ni siku ya kupata maneno mbalimbali ya hekima ya kuwasaidia maishani. Najua walimu wenu wamewafunza mengi katika kipindi chote mlichokuwa shuleni, lakini napenda niwakumbushe na kusisitiza kanuni na mambo 10 ya msingi maishani. Jambo la kwanza, msiache kujifunza. Tafadhali chukueni sehemu ya shule. Tafadhali chukueni sehemu ya shule huko mwendako, na mtagundua kuwa si tu kwamba mmepata elimu na ujuzi, bali pia mmebeba historia, maadili, mila na desturi zikiwemo upendo, huruma, wema, busara, ubunifu, uvumilivu, heshima na uthubutu, na myatumie hayo katika kuleta mabadiliko chanya popote mnapokwenda. Waheshimuni watu wote, nanyi pia mtaheshimiwa. Zaidi sana waheshimuni wazazi na walezi wenu ambao wamejitolea sana maishani kwa ajili yenu. Msije mkang'ata mkono unaowalisha, mtapishana na gari ya mshahara. Siku zote muwe wa kweli wa nafsi zenu, katu msijaribu kuwa ambavyo sivyo mlivyokuwa, kwani kufanya hivyo mtakuwa mmejiandalia wenyewe kukosa matumaini na fursa. Aslani hata mmoja wenu asifikiri ya kwamba yeye ni mtu mdogo sana au asiye na uwezo wa kuleta mabadiliko. Hakuna kosa kubwa kama mtu kutokufanya chochote wakati angefanya japo kidogo katika kile ambacho kingeweza kuchangia mabadiliko. Kuweni na ujasiri wa kukutana na watu tofauti tofauti na kujaribu mambo mema ambayo hamjawahi kuyafanya kabla. Kuweni na ndoto kubwa kabisa katika maisha. Nimeelezwa nami naamini kuwa walimu wenu wamewafunza kuwa thabit na mmeandaliwa kuwa jasiri na wavumilivu ili kuwawezesha kufanikiwa na kushinda vikwazo vyote mtakavyokutana navyo katika maisha. Dumisheni urafiki mlioujenga mkiwa hapa shuleni, lakini msing'ang'anie tu urafiki ambao mnafanana, lakini wafikieni na kuwasikiliza wale wanaotoka kwenye mazingira na mitazamo tofauti, na cha muhimu zaidi, jitoleeni sehemu ya muda wenu kwa ajili ya wengine, na Mungu atawabariki na itafanyika kuwa ni ngazi ya mafanikio yenu. Msiogope kujaribu kushindwa. Ni rahisi wakati mwingine kuhisi umeshindwa, lakini nyakati kama hizi zione kama changamoto. Mawazo chanya huleta mafanikio chanya. Jifunzeni kutokana na makosa na ustahamilivu, kwani watu ambao hawana furaha katika dunia hii inawezekana hawajawahi kushindwa chochote katika maisha. Furaha hiyo ndiyo chaguo lako, fikra zako ni zako wenyewe.
Ni zako mwenyewe na zitatoa taswira ya mtazamo wako wa ulimwengu huu. Kumbuka kuwa watu wengi wana imani nyingi na wana imani nanyi na wamewekeza sana kuwasaidia kufanikiwa. Hawa wazazi mnaowaona wamekuja leo wamewekeza kwenu, wanaamini kuna wakati watavuna kwenu. Kwa ni matarajio yetu kwamba hii mbegu mkaimwagilizie kama ambavyo imefanya vizuri darasa la 7, ikafanya vizuri kidato cha 4, ikafanya vizuri leo kidato cha 6, basi endelea kuimwagilizia ikafanya vizuri katika elimu ya juu na hatimaye ukaisaidia jamii na familia yako. Nataka niwahakikisheni, life is like water, so the taste and color depends on your choice. Ninyi wenyewe lazima mkajipambanue ni watu wa aina gani mnataka kuwa katika jamii yetu. Tunayo furaha na fahari sisi kama serikali kwamba tuna changamoto ya maadili katika baadhi ya shule, lakini tangu shule hii imeanzishwa mwaka 2020 hatujawahi kusikia, si tu kuona, tatizo la mwanafunzi kufukuzwa kwa sababu ya mimba. Tangu shule imeanza mpaka leo. Hongereni sana kwa maadili yaliyo bora, endeleeni sana kwa kujitunza na Mungu azidi kuwapa kibali katika maisha yenu. Nyinyi ni mabinti, mabinti ambao mmebeba ndoto kubwa za maisha yenu na ndoto za taifa. Lakini mna bahati kwamba mnahitimu katika mwaka wa tofauti, mwaka ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaonesha Watanzania kwamba wakina mama walioanza wakiwa ni mabinti wazuri wanaweza kuwa wakina mama wazuri na viongozi wazuri. Yeye mwenyewe amekuwa wa mfano, na tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mnazo ndoto zenu. Mnamaliza shule kipindi ambacho waziri wa ulinzi ni mwanamke, waziri wa ardhi ni mwanamke, waziri wa viwanda na biashara ni mwanamke, waziri wa afya ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, waziri wa maendeleo ya jamii ni mwanamke, waziri wa sera na uratibu ni mwanamke, waziri wa utumishi ni mwanamke, waziri wa kazi ni mwanamke, na wewe utafanikiwa ni mwanamke. Niwatakieni kila la heri. Mheshimiwa Profesa Tibaijuka, wewe na wakina mama wengine wote ambao umefanikiwa, tunaomba muendelee kuwa daraja na kielelezo cha wanawake wenye mafanikio makubwa. Msichoke kuendelea kuwatia moyo, kuwaimarisha na kuwajengea misingi mabinti na hatimaye wakina mama wote wa Tanzania na Afrika. Tunaamini tunalo lengo la kuitumikia nchi hii tukiwa na watu wenye weledi, na watu hawa tunawatengeneza leo. Ujumbe wangu kwa wazazi, shule imewasaidia kuwalea watoto wenu vizuri from zero to hero. Sasa mna jukumu la kuyalinda haya mafanikio. Nyinyi ndiyo mtaamua watoto hawa wakimaliza shule leo wakakutane na ukimwi mtaani. Na nyinyi ndio mtaamua baada ya kulindwa vizuri hapa wakabebee mimba mtaani. Na nyinyi ndio mtaamua maadili waliojengewa leo mkayavurugie nyumbani. Kwa kila mzazi ana jukumu la kuyalinda mafanikio ya mtoto wake aliyoyagharamia kwa fedha na muda kwa kipindi cha miaka 6. Nenda kayasimamie mafanikio haya ili huyu mtoto akawe ni fahari yako baada ya sherehe ya leo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.